What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am back here. Today I was privileged to wake up in the village. This is our home. Tuko hapa leo, niko nyumbani. I have been doing this amazing, people told me to call it one bedroom house, and but for me, I was only building a kitchen for my parents, and I feel as much as it's one bedroom house, I give people breakdown up to this point. I will tell you I have used a total of 750,000. That is material, labor, na hizo vitu zote zikiwa included, 750,000. It is a nice house. I will say that maybe you are still young. This is a house that you can do. Unaweza jenga hii na uanzie pale maisha. Hata wale wenye wamekuwa wakubwa and you look at your financial muscle and you feel like no, you need something just small and good. This is a house that you can do. I will be giving you a tour so that you can see we are done with the plastering. And I told people that once you plaster a house, and I will lead as an example. Venye hii plaster imeisha, nikione nitaweka hapa, nishapewa kwa hizi madirisha na milango. Nikione nitakuwa naeka, nikishamaliza watu wataingia waanze kuishi ndani, alafu tuanze ile safari yetu yenye tunasema I need to build here a big 3-bedroom house for my parents. Hii ni semi permanent, nilijenga some time back, but now a change has come. Change ikifika huna option, you just have to do. And I'm almost ready. Ukiangalia nimeshaleta foundation stones. I will be giving you its story later. But here is our one bedroom house. It is amazing, as you can see, it's a big house. I'm saying with 750,000 you will build your house up to this point. Mpaka ufanye plastering na uweke hata hizo vioo. By the way, those are included. However, I will be doing a ceiling which will push it to 800,000 probably at the end of the day, but nilibaki na mbao kidogo, so pia nikiongeza mbao si ati ni mingi sana. So the house is here. Maybe I give you a tour and then give you breakdown, mpate tu kuona. Alafu ule mtu mwenye pia anakaa chini, unajua tutoshani kimfuko. This one might be small to me, but it is big to someone else. So maybe you have that budget of 750,000, kwa sababu pia hiyo ceiling si lazima uweke. Wewe kama unakaa, will you believe that huyu your presenter yeye alilelewa kwa hii nyumba iko hapa? You can't believe that. So I will say wewe usikuwe na pressure ati nyumba yako lazima uweke ceiling, uweke nini. Sasa hii nyumba ungeweka ceiling ingetoshea wapi? Si haiwezekani. So it means you can build this na uanzie pale maisha na mambo yako ikuwe tu sawa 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 sawa. So let me give you a tour so that watu wapate kuona you can do different plan. For me, I did a plan where nilikuwa naweka jikoni. Sasa wewe kama utakuwa unajenga kama main house, you have a way you can modify the plan. Sawa sawa. Maybe let me go around. Plastering bado inaendelea, but all in all the cost I'm saying iko hii plaster ikishakuwa complete. Unaona hapa ilibakishwa hapa kidogo, wanakuja kumalizia, fundi wako kwa site. Plumber ako hapa naye na mambo yake, because we have to do this. This is plumbing work ongoing here. Hebu nipite tu kidogo. So the house is here. Wacha niingie ndani niwapatie tour ya nini ya our house na niwapatie pia quotation. Doing this is very easy. It is just you to believe that you can do it. Si ngumu. Hata nikitaja 700 pia si ati mtu akae chini aseme nitatoa wapi 700,000. Hii ni kitu unaamua tu unataka kufanya na unamuomba Mungu na inafanyika. Sawa sawa. So this is our front porch. Hii jikoni iliyekuwa front porch hapa venye unaona. Sijui kwa nini huyu hajajenga. Na nini mama yako wapi? Hajajenga hii cable. Bwana mwambie nataka kuona hii imejengwa saa hii. So this is our front porch. Alafu tuko na hii space.
Now someone else will call it sitting room, but mimi naiita hata sijui ni ya nini. And then we have another space here. Look at this room, very big. This will be acting as our master bedroom. Tutakuwa tunaita hii kama master bedroom. As we start this, my parents will first come here. Watakuwa hosted hapa. Alafu ndio watoke hapa tukishamaliza hiyo main house. Sawa sawa. So I have introduced here a toilet, na juu ni ndogo nimeweka hii ya chini. Hii ya chini inakuwa pia cheaper in a way, including putting all these things ndio zinaleta hiyo cost yetu hapo mahali nasema that with. And the last time I did this video, this house, madirisha zikuwa zimewekwa, you can see tumeweka madirisha tu mzuri, mlango tumeweka mlango mzuri. Then we have another room here. Kuna room ingine hapa. Look at that room, very spacious also. And you can all see that if you are doing your house, maybe you have a family, and most people will agree. Ile tu shida yenye sisi tuko nayo sisi wote, mimi na wewe, ni pressure. Pressure ya mimi siwezi jenga nyumba kama hiyo, ni ndogo sana. Ye tukienda kwa ile rental yako, watu tunaishi kwa rentals, ni bahati sana upate mtu anaishi kwa nyumba mahali anakaa kama sitting room yake inatoshana hivi na bedroom inatoshana hivi. Ni watu wachache sana, because if it was rental, such house utapata ikichezea hata ma 18,000. Unaweza sikia 18,000 depending with the place. Ikiwa pale town Nairobi, mtu anakaa Westland, nyumba kama hii imewekwa vizuri, tiles zimewekwa kila kitu. Unajua kama ukifanyia tu finishing classic ni nyumba ingine unique sana. Sawa sawa. So it will give you cost, hiyo cost yenye tunaongelea hapa. Sawa sawa. So far so good. Mambo ya stima pia nime include, sija neglect na kusema ati ni jikoni, because nitakuwa natumia hii kama store number one, nitakuwa na storage yangu. Sasa main house nikijenga, nisipoweka pantry, I have this space because this is our outside kitchen. We have this space which will be acting as our store. This space I was thinking nitaweka partition hapa, hii ikuwe kama bedroom in future for my sisters. Unajua sisters wakiwa, unaweza kuwa na hiyo, unawapatia hiyo provision, alafu hii ikuwe kitchen. Na hii mlango sasa nitafungua hapa baadaye kama hii ishatoka kukua nini, so that mtu ako kwa hii nini, mtu ako kwa hii space. That was my idea initially. Mtu ako kwa hii space atumie hapo kama choo yake. So I have just included those provisions for future purposes. Hapa naona mafundi ni kama sijui ni kusahau ama ni kutojua, sielewi, lakini hiyo gable inakuanga ya maana ijengwe. I think material ziko. We Julius, kwa nini hujajenga gable? Hiyo gable nataka ijengwe.
Inajengwa. Bana ni plan.
Huyo ndio amesimamia. So let me give you quotation of this haraka haraka so that tupate tu mtu anajipanga kufanya kitu kama haka anaweza anza kujipanga, si ati tukisema ina cost 8, tukisema ina cost 750,000 mtu anashindwa ina cost aje. Let's go. Building from foundation to wall plate, we used a total of 80 bags of cement. 80 bags of cement, which costed at 68,000. Sand, we used 27,000. Bricks, we used 5,000 pieces, which costed us 50K. Ni less than 50K because we were buying at 9,000 each. Na hizo mawe bado tu hizo matofali ingine ziko hapa. We need to do the pavement around the house. And then DPM, we used 5,000 for it, two of them. And then ballast, we used, for me I used 14,000, a total of 15 tons. I said, and I will say again, and I will repeat again, that ukiangalia safari ya ujenzi, There is a way you can utilize local material like ballast, ile yenye tulitumia, tulinunua from local and we were buying it. The entire house tulitumia 14,000. Najua kuna mtu mahali yeye atataka, mimi nataka tu machine cut. Sijui engineer aliniambia machine cut inafanya nini. Si hii ndio hii tumejenga na imeisha, tumekoroga chini, kila kitu iko sawa, lindo limekorogwa. Mtu akiangalia atajua tumetumia local kweli. Wewe unatuambia ati engineer alisema, ati sijui nilisoma, ati sijui ah. Use local material sometimes if you want to save when you are on a construction journey. Lakini pia unajipima kipesa. Wewe kama uko na shida ya pesa, ukianza kufanya vitu watu wako na pesa wako nayo, utajenga kwa sababu itakupea pressure. Kwa sababu hiyo kokoto naongelea mimi nilitumia 14,000, wewe utaenda kutumia even I think inakuanga 36,000 hiyo tipa, ukileta tipa moja. Sawa sawa. I want to do a main house na nitatumia local ballast na nitawaonyesha ndio hii natumia so that people out there can understand sometimes there is a way you can save using local materials. Kufanya kazi inasaidia sana. Sawa sawa. Then hoop iron we used 3 rolls, a total of 7,500, and termite we used 2 liters, 6,000. Round poles mimi nilikata, but it's a total of 3750 because it's 15 pieces. D10 we used 20 pieces, 19,000, D10 for the entire house. D8, 10 pieces, 6,000. Binding wire, 10 kgs, 2,000. Ordinary nails, 10 kgs, 2,000. Timber, 81, 300 feet. Timber, 61, 150 feet, which costed us a total of 12,000. I bought them. Sikutaka kwenda kutafuta, yani kuanza kukata miti, because sometimes pia kukata hiyo miti kama frames ni kidogo inakuanga expensive for nothing. Sawa sawa. Water supply, I paid for 5,000 and the labor cost 50,000 total. That gives us a total of 308,250. Sawa sawa. And then roofing iron sheets, I used a total of 54 pieces. Maybe nitoke tu nje tena niwaonyeshe hiyo roof so that nikisema na mtu aliniuliza in previous video, hiyo ni mabati gani ulitumia? Hiyo mabati inaitwa Covermax. Covermax inatoka ile kampuni inaitwa MRM. They are somehow expensive. So mtu atatumia Maisha itakuwa cheaper kidogo. Mtu atatumia Maisha itakuwa cheaper kidogo compared to this ones. This one are somehow expensive but they are good. Kwa sababu si rahisi wakujie hiyo rangi, mnaona inakaa kaa kidogo. Sawa sawa. Si hata watakujia, niko sure watakujia, but it takes some time. So iron sheets 54 pieces, I bought them at 89,100. Each is going for 1650 currently in the market. If you go to the company, you'll buy at 1600. So it depends unatoka wapi. Kama kwenu ni kuna town karibu, enda kwa kampuni, chukua na 1600. Save hiyo 50 bob on each. Ridges 25 pieces, 600 bob, which costed 15,000. Plain sheet 10 meters, 6,000. Roofing nails 10 kgs, 2500. Rubber washer 15 packets, 1500. Timber 4 by 2, 1300 feet, which costed 36,400. 3 to 1000 feet costed 25,000. Facial board 200, which costed a total of 20,000. Facial board ni mbao mnaona ya white yenye nimeweka around na nikaweka pale juu venye unaona, it costed 20,000. And then but it was below 20,000 kwa sababu huku ziko cheaper kidogo. Sawa sawa. And then 6 inches, that is 6 kgs, the ordinary nails, 6 inches, 6 kgs, 1200. 5 inches, 15 kgs, 3000. 4 inches, 15 kgs, 3000. 3 inches, 8 kgs, 1600. 2 inches, 5 kgs, 1000. Then the emulsion paint, hiyo rangi tumepaka yenye mnaona white, which costed me I think 1000. Yes, hiyo ilikuwa 1000. And then wall pass, na hiyo brush ya kupaka ni 200, so total 1200.
Wall pass also I included one 3000, but ilibaki iko hapo ndani, nitakuwa naitumia in my future nini. So total material cost for roofing, it was 243,200, including when you add labor, it becomes a total of 270 200. Sawa sawa. And then we go to the next step, which is plastering. Plastering imekuwa rahisi kidogo, ndio hii. By the way, plastering this house has been a walk in the park to me. Hii ni vitu sasa, unajua mimi naambia watu ukianza safari ya ujenzi, hizi vitu zinakuwa rahisi sana kwa sababu sasa unaona kuplaster ni mchanga tu nimenunua nikafanya hizo vitu za stima, and remember I have these people on board, so ni rahisi kidogo. So plastering has costed a little, kwangu nimeona ikiwa fair kidogo kwa sababu nilikuwa na hizo material, kwa sababu kama bricks nilikuwa zile nilinunua ndio natumia tu kujenga hiyo pavement. Watu wa stima na maji wanakuja na pesa tu kidogo kidogo, alafu kazi inafanyika. Plastering. Number of cements that I bought to do this work, it's a total of 50 bags. I know that will shock someone somewhere, but if unatumia bricks, mambo ya plastering inakuanga pia cheaper kidogo. So 50 bags, which costed me a total of 850, and then 850 each, which is 425, 42,500. Then frames, these ones. Unaona frames nilieka hizi, nilieka yenye mnaziona hapo, tulinunua 2700 each because I used cypress, sikutumia zile zangu zile expensive, sawa sawa. So 2700 each costing me 8100. Then cement 50 bags, which costed me oh, cement I've said, sand 2 tippers, 2 tipper peke yake nafanya hii kazi yote imeni cost 42,000, not that, 38,000, because mi naletewa na 19,000. Vents I bought huku kwetu ni cheaper, I bought 100 each, nilinunua 100 each, and 14 of them costed me 1400 shillings. Then you add labor cost, which will give you a total of 150,000 to do plastering of the entire house. So you add the totals together, you will get that we are playing with 708,550. We talk about this, hizi vitu za stima, hizi vitu za stima which I used I think 12,000 to do. Alafu sasa hii mambo ya choo pia costing me around the same amount, inakupea 740. You add some miscellaneous, sawa sawa, ya little transports zenye pia zikuwa intensive, and that's why I said this house has costed me a total of 750,000. Good people, looking at this, I think it can give someone hope. You look at the kind of work that we are doing. Vioo najua nitatumia 12K. Hii nyumba sasa venye iko hivi ikishatengenezwa hapa chini, kwa sababu hapa chini inafaa itengenezwe vizuri. Ikishatengenezwa hapa chini, believe me you, that mtu anaweza kaa kwa hii nyumba kikiumana, but najua ama naomba kisiumane. I will stop for now. Nikimalizana na hapa chini kutengeneza nini, nitaachana na hii nyumba sasa, wale wakuje waanze kuishi hapa. And that is the same thing that I always tell people most of the time, that when you start a journey of construction, hufai kukuwa na pressure. Ukifikisha nyumba habitable stage, umeshapiga nyumba yako plaster, unaweza anza kuishi ndani. Hizo mambo zingine za finishing, it is always your choice, si choice ya mtu mwingine. Ni wewe huwa unaamua tu, niko na pesa, wacha niweke kwa nini, wacha niweke kwa mambo yangu ya finishing, sawa sawa. Lakini kama wewe uko na 750,000, you can build such a small house na ufikishe hapa December, because we have done this within one month. I understand kuna hata mwingine alikuja na wewe unajenga zako aje polepole, na Maru alijenga na ndugu yangu. Mimi lazima niende nikatafute akaunti haina Marwa, watu wanarusha, huyu anarusha, huyu anarusha. Hata mimi simjaribu kunirushia muone kama hiyo main house haiende na mwezi.
Lakini lazima nikimbie, niende Kibwezi, niende wapi, niende wapi, niende wapi, nisanye sanye uto tu nini niweke pamoja pamoja ndio nifanye. So it has taken me a month to do this kwa sababu kila siku si ati niko na pesa imekaa tu mahali ati ilikuwa inangoja nijenge. Hapana, ni ile naenda napata kidogo nakuja, napata kidogo napiga simu. When you start a journey of construction, you will always do it. If you have that amount that I'm talking about, 750,000 in December, badala ya kurudi nyumbani ukienda kulala kwa jirani ama kwenda kwa hoteli, you can build such a small house kanakuwa nyumbani. Maybe you want also to bless your parents na kajikona outside kitchen. This is something that you can always do. You can do it, na mwisho wa siku pia unakaa hivi unaona, yes, I did it. For me, I thank God I have done this. I have also served as an example because I always say some of these things on my channel and someone say, wewe ni kusema tu, why can't you do it? I have done it. Na kufikia hapa, najua nitawapatia tour wakishamaliza kufanya hizi floor vizuri, hizi pillars zikishaisha vizuri. Hapo ndio nyinyi pia mtaangalia muone hizi vitu zinawezekana. It is always possible, it is us to believe ourselves na kila kitu itakuwa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. This is something that can be done, si ngumu. Ile tu kitu mimi nitaambia watu wangu, to avoid pressure when it comes to construction. Also, don't do this because Isaac has done. Unakaa chini, unajipima. Ila la muhimu ni kuamini Mungu, you can do it. Once you believe in God that you can do it, start right away. I believed in God and today I'm here. And shockingly, I am almost starting a new house. Iko ukiona hata nimeshaleta foundation stones ziko hapo, machine cut stones ziko, mchanga nitaleta saa hii. Sasa nikukuwa nini, nikipata let's say 19K na mwaga tipa moja, another 19K na mwaga ingine, another 19 na mwaga ingine, nitakuwa tayari kuanza hiyo nyumba. Come rain, come sunshine, this can be done. It is always possible. It is you to believe yourself, no matter the budget that you have. Ukikaa chini uanze kukusanya pesa ya kujenga, haitawahi fika, kwa sababu shida nazo zinajua mahali umeweka pesa, zinakuja. Lakini ukijiamini tu, I can always do it, you will probably do it. This is always easy. We can always do when we believe. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Kama wewe unajipanga kujenga nyumba kama hii, si lazima plan ikuwe hii yangu ni plan ya jikoni. But you see the oh, someone asked me, sijui kama fundi hapo na maya kwake? Na maya? Hebu nisaidie kwa hapa. Hii measurements huku na huku ilikuwa ngapi ngapi?
Huku na huku ilikuwa 33 by 20 26.
Huku ilikuwa 26. Hapa kutoka hapa kuja hapa ni ngapi?
24.
24. So ilikuwa 24 by 36, 33.
33.
24 by 33. Alafu hii room hii ni 20, hii
Hii ni 18 by 12.
18 by 12, alafu hii ni 15 by 10. Is it 15 by 10? 15 by 11 ama 10?
Hii 10. Hii ni 15 by 10.
15 by 10. Alafu hii ni 12 by 13. 12 by 13. And then we have our small washroom here. Hii jikoni yangu ni ile moja wanasemanga Gen Z wanaita imeomoka. Jikoni iko hadi na choo in the village. Sawa sawa. So that is it. People can get to understand that when we say 33 by 10 in square feet, I mean, nimesema 33 by 24 in square feet una multiply to see ati lazima pia nikufanyange kila kitu. Hiyo ni 792 square feet. Nipatie mtu in meters, 24 in meters ni 7 point, that's 7.3, and then 33, sorry, 33 ni 10.2. So kwa square meter tunaongelea 10, where is it? 10.2 times 7.5. You will get it is 76.5 square meter. People also need to understand hizi vitu si ati ni miujiza ati architects aanze kukwambia square feet. So unasoma tu hii ni hivi, hii urefu ni hivi, piga hii hesabu. Good people, I say thank you. God bless you. God bless your family and in everything that you do. Muamini Mungu. Hii mambo ina ni mtu ata, hey, kitu ingine ni address. Mtu asiseme ati nimeweka madirisha ndogo na naambianga watu kubwa. Hii ni jikoni. Sawa sawa. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mlango pia si ati ni mbaya. Niliweka mlango. Acha niwaonyeshe. Though haina lock. Unaona? Yeah. Asanteni. Mungu awabariki.